Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Treni ya Kigoma. Tumetoka pamoja Dar es Salaam station na sasa tumeingia Manyoni, Singida. Na Joda alikuwa anahitaji kuwasiliana na mdogo wake Dula kwamba wameshafika Manyoni kama ambavyo alikuwa amekubaliana, lakini kwa bahati mbaya Dula alikuwa hapatikani. Safari itakuwaje? Mwanajeshi Musa pamoja na mwenzake Dani walikuwa wameingia kwenye behewa lile la majini kutaka kujua kulikuwa na kitu gani na ni kwa nini wafungwa wakichukuliwa walikuwa warejeshwi. Wako ndani, hatujajua kimeokota kitu gani, watatoka salama ama namna gani. Karibu sana katika sehemu hii ya 11. Mtunzi anaitwa Aman Kigoye, mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix kama kawaida. Sasa tuje kuingia kwenye hii behewa ambalo ndimo walimoingia kina Musa, maana tuna muda mrefu hatujaingia ndani tangu pale tulipoweza kumwona mzee Kanda akiwaweka wale majini wake wale. Alionekana Musa akiwa na mwenzake Dani na huku silaha zao zilikuwa mbele na wakiwa wanapiga hatua ndogo ndogo kuingia ndani. Vipi, una tochi hapo? Alisikika Musa akiwa anamuuliza pale Dani kwa sauti ya chini na huku alikuwa amesimama. Ninayo mfukoni, Dani alijibu vile na huku alikuwa anajikagua mwenyewe. Itoe kwanza alafu iwashe. Wakati Dani anahangaika kuitafuta tochi mfukoni, mara wakasikia kama mtu alikuwa na hema ule muhemo mzito kama alikuwa anakunywa maji hivi. Sasa akashamaliza kunywa maji ndio anashusha pumzi hivi. Watu wawili waliusikia ule mhemo na kisha kutazamana kwa muda, na huko Dani alikuwa anahangaika kuiwasha ile tochi yake bila mafanikio. Mulika basi na hiyo tochi. Imekata kapteni, alizungumza vile Dani na huko alikuwa anapiga piga ile tochi kusudi ipate kumulika. Hebu nipatie hiyo tochi, alizungumza vile Musa na huko alikuwa anaweka mkono wake mbele ya Dani na Dani akampatia ile tochi. Musa alipatiwa ile tochi na huko mbele yao akawa anasikia kama nyoka alikuwa anafoka hivi, na kwa mbali kama sauti ya mwanamke alikuwa anazungumza maneno ambayo hayakuwa yanaeleweka kabisa. Musa alitazama ile tochi na kisha kutaka kuiwasha, lakini ghafla ulihisi kama kuna kitu kinachakachaka juu ya vichwa vyao hivi. Taratibu aliinua nyuso zao na kisha kutazama juu, lakini hawakuweza kabisa kuona kitu chochote. Walitazama na kwanza wanaume hawa wawili na kisha wakatazama mbele, na huko Musa yeye alikuwa anahangaika kuiwasha ile tochi kwa hali na mali. Mungu si Asumani wala Abdala bwana. Tochi ilikubali na kujikuta walikuwa na mulika mbele yao, lakini walichokuja kukutana nacho ilikuwa ni siri yao wawili tu. Walijikuta wako kwenye bonge moja la msitu mnene. Walikuwa ni msitu uliokuwa na miti minene kweli kweli, mirefu iliyokuwa ina majani ya kutosha. Walitulia tu na huku alikuwa ameyatoa macho pima kwa mshangao kweli kweli. Ndipo sasa aliposema wageuke nyuma kusudi waweze kuona ule mlango, lakini nako akajikuta ndio walikuwa naongeza mshangao na kuwa maki zaidi. Walijikuta walikuwa wanaona msitu tu, na tena walikuwa umeanzia mbali kweli kweli, na kwa mbali walikuwa wanaona kama mwanga wa jua hivyo ulikuwa unamulika, na tena ulikuwa unamulika kwa kiasi kidogo kama kitundu kilichokuwa kimetobolewa na msumari hivi. Sitaki kabisa kuamini hii, alisikika Musa akiwa anazungumza vile, na huku alikuwa anazungusha macho yake kila kona, kila anga kiliwashuka, maana walichokuja kukutana nacho wala hawakuwa wanatarajia kabisa hapo kabla. Kilikuwa ni kitendo cha kushangaza kweli kweli. Nje linaonekana kama kontena, lakini kumbe ndani ni msitu, tena msitu ambao ukiutazama kwa macho huwezi kabisa kuona mwisho wake. Kiuhalisia ukisema kwamba ulinganisha na urefu wa lile behewa kwa nje, haisi huwezi kabisa kupata urefu na upana wa huu msitu wanaouona wa kina Musa. Hapa ndipo sasa wanapokumbuka wahenga kutokea Njombe kule kwa kina Felix Mwenda walisema kwamba kila mchuma janga hula na wakwao, maana hawa kina Musa walilichuma janga, sasa ngoja wale na wakwao. Hakuna aliyekuwa anatamani kuendelea kuwema kwenye ule msitu wala aliyekuwa anatamani kuendelea kupiga hatua hata nusu kwenda mbele. Kila mtu alikuwa anahisi ilikuwa ni hatari iko mbele yao, na tena sio mbali kabisa. Sasa walijikuta wakiwa na ganda tu na kutazama kila kona walipokuwa wanamulika na ile tochi. Waliposema kwamba wamulike juu, walikutana tu na matawi ya miti yaliyojifunga kila kona, na huko majani yalikuwa kama yanapepea kwa upepo hivi. Imewezekana vipi tena hii? Dani aliuliza pale, na huku macho yalikuwa juu tu. Hata mimi najiuliza. Na kumbe tumebeba vitu vya ajabu kweli kiasi hiki kutokea safari inaanza. Kapteni yule mzee hafai kabisa ule, na sio yeye tu, hata viongozi wetu wa juu pia hawafai. Ina maana kwamba wao wanajua kabisa huu ujinga.
Na wanajua hawafungwa kama wanaletwa huku. Musa alizungumza vile na huku alikuwa anaendelea tu kumulika kila kona. Sasa wakati wanaendelea tu kuzungumza, wakaanza kusikia hali isiyokuwa ya kawaida. Wakajikuta wakiwa wanatazamana kwa muda na kusikia kama kulikuwa na mtu alikuwa anatembea mbele yao. Kilichowafanya kuhisi mtu alikuwa anatembea ilikuwa ni kule kusikia kama vijiti vilikuwa vinavunjika mara baada ya kukanyagwa hivi. Kwa makini Dani, Musa alimwambia vile rafiki yake Dani, na huku alikuwa na koki bunduki yake vizuri. Musa, walisikia sauti ya kike ilikuwa inaita vile. Danieli. Ile sauti ya kike ikarudia tena kuita na jina la Dani. Wakajikuta wote walikuwa wanaanza kutafuta ni nani ambaye alikuwa anawaita, kwa sababu walikuwa hawamuoni kabisa mtu zaidi ya miti tu na kusikia sauti za vijiti vilikuwa vinavunjika. Taratibu sasa wakiwa wanasogea, ndipo walipoanza kuona kunguru mmoja mmoja wakiwa wameanguka chini na huku wote walikuwa wamekufa. Walipozidi kwenda mbele zaidi, ndipo sasa walipokutana na rundo kubwa la kunguru ambalo hili lilikuwa limetapakaa chini tena, na wao walikuwa wamekufa wote. Hao ndio wale kunguru ambao walikuwa wanapita nje ya treni nini? Dani alikuwa anauliza pale na huku alikuwa anawashangaa tu. Watakuwa ndio hawa? Musa aliuliza vile. Ndio. Hebu tuende mbele kwanza. Walianza sasa kupiga hatua kuelekea mbele ambako huko kulikuwa kunasikika kama kulikuwa na mtu alikuwa anatembea, lakini hata kabla hujafika hatua mbili pale pale mwanga mkali ukawamulika na kuanza kuona kama vitu vya rangi rangi vilikuwa vinawazunguka mwilini mwao na kunyanyuliwa juu juu pale pale. Hali sasa imeanza kuwa tete huko kwa kina Musa pamoja na Dani. Nini kitakachowakumba mimi na wewe hatujui, lakini tuendelee tu kuwa pamoja tuone kitakachojiri ndani ya safari yetu ndani ya treni hii ya Kigoma. Huku muda wa kukaa Manyoni pale ulikuwa umeshaisha na treni ikachapa mwendo kuelekea Itigi sasa, ili kusudi uweze kuitafuta Tabora kule kwake na Amani Kigoe, mzee wa Kaliwa pale kazi ya roho. Treni ilikuwa na chanja mbuga, na safari hii kama dereva Masuka alikuwa amechukia kweli kweli, maana alikuwa analipepeza, utasema kwamba alikuwa amebeba makaratasi huko nyuma, na kumbe alikuwa amebeba roho za maelfu ya watu. Jamani, hivi dereva ni yule yule ama atakuwa amebadilishwa? Alisikika vile Dula Muha akiwa anauliza mara baada ya kutoka usingizini. Hata mimi nashangaa, maana sio mwendo huu tuliotoka nao Dar es Salaam, najua Yusufu naye alijibu vile. Atakuwa anawahi kwenda kufumania huyu jamaa huyo. Babu mzee wa vijia mambo alidakia vile. Hakuna aliyekuwa na mjali, maana kila mtu alijikuta akiwa na ushangaa tu ule mwendo ambao dereva alikuwa ameondoka nao pale Singida Manyoni, maana ulikuwa sio mwendo wa kawaida kabisa kabisa. Jamani, hapana, hata kama ndio tunataka kufika haraka, sio kwa mwendo kama huu eh. Akina mama walianza kulalamika vile mara baada ya kuona kwamba walikuwa wanabamizwa sana. Hiyo treni kwa jinsi ilivyokuwa inakimbia na kunesanesa, kama ndio uko njiani unaweza kukimbia kabisa, maana unaweza kujua kwamba inaenda kuanguka muda wowote ule. Treni ilikuwa inakimbia hatari kweli kweli, na tena bewa zake zilikuwa zituli kabisa kwenye reli. Kila mara zilikuwa zinaenda huku, mara zinarudi huku, ili mradi mfike tu, kwani yeye anajali kitu gani bwana? Vumbi lilianza kuonekana liko linatimka huko nyuma kila eneo ambako ilikuwa nakatisha hii treni, na baadhi ya watu waliokuwa wanaiona walikuwa na baki tu wameshika vichwa vyao tu kuwasikitikia huku walikokuwa wanaenda, kama walikuwa wanaelekea kuanguka hivi. Lakini dereva wala hakujali kabisa, ndio kwanza alikuwa anazidi kuchochea gia tu kwenda mbele. Zilikuwa zinasikika honi tu kila mara kuashiria kwamba hutakiwi kabisa mtu kukaa mbele, na endapo utakaa mbele utajijua mwenyewe na mama yako ama na familia yako. Sisi tunapita, tuna kila kitu ambacho kitakuwa mbele yetu. Baba Farhad, alisikika Diana akiwa anamuita vile mumewe Joda. Vipi tena? Joda aliuliza pale, na huku alikuwa anaendelea tu kuchezea laptop yake. Huu mwendo jamani, wewe unauonaje? Mwendo wa? Aliuliza pale Joda, na huku alikuwa anamtazama tu mke wake kwa mshangao kweli kweli. Hebu angalia kwanza nje. Ndipo sasa Joda aliposema kwamba tazama nje, sasa akajikuta akiwa anashangaa, maana alikuwa akiona miti na milima vikirudi nyuma, utasema kwamba wako kwenye basi na sio treni. Huyu dereva atakuwa amekunywa nini huyo? Joda akauliza vile. Itakuwa amekunywa huyo, sio bure kabisa, maana sio kwa mwendo mkali kama huu jamani. Hebu wafunge watoto hiyo mikanda wasije wakaanguka, maana sio kwa kurukaruka hivi mabewa jamani. Diana aliwahi na kisha kwenda kuwafunga mikanda watoto wake ambao hawa walikuwa wamelala kwenye kitanda cha juu, na huko treni ilikuwa ndio kwanza ilikuwa inachochea mwendo kwa kwenda mbele tu. Hapo jioni nayo sasa ilikuwa ndio kwanza inaanza kuingia, Na huko jua nalo walikuwa naliona kwa upande wa magharibi kuashiria kwamba liko karibia kwenda kuzama na kukaribisha usiku. Hapa lazima kutakuwa na jambo tu, sio bure hapa. Joda alizungumza pale na huko alikuwa anafunika laptop yake na kisha kwenda kumkumbatia mke wake Diana. Jamani, chifu ni kwa nini amekunywa mchana wote huu lakini? Alisikika mpishi akiwauliza pale wenzake ambao hao walikuwa wamekaa bafeti. Hata kuja ajaja huko mbona, labda kama anazo kule kule mbele. Hapana jamani, huu mwendo sio kabisa. Alafu hii treni sio nzuri kabisa, si anataka kutumwaga njiani. Mpishi alianza kulalamika vile. Wengine hata watoto hatuna hapa bado. Alisikika mwanadada mmoja ambaye ndiye mhudumu wa mle akiwa anazungumza vile. Wewe mbona umeshatoa mimba nyingi tu, hata ukose mtoto wala sio shida. Una wazimu kabisa wewe. Hizo mimba nilizokuwa natoa ulikuwa unanipatia wewe ama? Utambe mimi nakupatia mimba wewe? Mimi nawapatia mimba wasichana wenye hadhi zao na sio kama wewe. Utawapatia wapi wasichana wenye hadhi kutwa kucheza na ngano tu za kwenye treni? Na utaendelea kuwa mhudumu humu mpaka utazeekea humu. Sasa walikuwa wameshasahau kabisa hata hili swala la treni kutembea kwa mwendo mkali kupita kiasi. Walianza kucharawana tu mtu na mpishi humo ndani ya buffet. Hapo alikuwa ni mpishi pamoja na mhudumu wake wakiendelea tu kutupiana maneno, wakati huku wahudumu wengine pamoja na upishi walikuwa wanaendelea tu kuwa maki, maana kila baada ya dakika kadhaa mwendo na wenyewe pia walikuwa wanazidi kuongezeka. Jamani, hebu fanyeni mpango basi, mmoja aende akamkataze chifu, mwendo sio mzuri jamani. Alisikika mhudumu mwingine akiwa analalamika na huku alikuwa amekaa kwenye kiti na kisha kushikilia meza. Kazi ya askari hiyo wala sio sisi. Mpishi alidakia vile na kisha kumfanya huyo askari ambaye alikuwa mbele yake ashtuke na kumtazama kwa jicho baya ambayo hili lilikuwa limejaa chuki kweli kweli. Unanitazama kitu gani na wewe? Tuma vijana wako waende kumzuia chifu, la sivyo tutakufa wote humo ndani. Mpishi aliendelea kusisitiza vile. Jamani, dereva anaenda kutua kabisa huyo. Alisikika vile mama Kali akiwa anapayuka na huko macho yake alikuwa ameyatua kwa maki kweli kweli. Na atatua kweli kweli tusipofanya jitihada huyo. Yusufu aliongeza vile. Unadhani utafanya jitihada gani mpaka kuzuia huu mwendo? Muha aliuliza vile. Ni kwenda kumwambia punguza mwendo tu huko mbele basi. Haya ndo uende sasa ukamwambia wewe. Una wazimu nini wewe? Yusufu alimuuliza vile Duna Muha. Basi walikuwa na ubishi tu na huku wengine walikuwa wanaanza kusali kwa sababu walihisi treni imepata hitilafu, maana ilikuwa inatembea kwa mwendo mkali kweli kweli kwa muda mrefu. Walikuwa na vipita vituo vidogo vidogo njiani bila hata kusimama. Hiyo iliwafanya hata watu waliokuwa wako kwenye hivyo vituo wabaki washangae tu. Abiria wengine waliokuwa wanataka kushukia kwenye hivyo vituo na kupandia walijikuta wakiwa wanakosa kupanda na kupitiliza, na huku walikuwa hawajui kabisa hatima yao ni nini. Treni ilikuwa iko kwenye mwendo wa kasi hatari, na kuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua kwamba ni kitu gani ambacho kilichomkuta dereva mpaka ikawa vile. Lakini huko kwenye injini yenyewe wanaambia kwamba watu wote walikuwa wamepitiwa na usingizi kabisa. Hakuna hata mmoja aliyekuwa yuko macho, sio dereva, sio msaidizi wake, wala ile familia mzee Kondo. Wote walikuwa wamelala tu. Kiufupi, huku treni ilikuwa inajiongoza yenyewe bila hata kuwa na dereva, na ndio maana ilikuwa inajichochea mwendo kila baada ya muda fulani na kusababisha ipite kwenye vituo vingine bila hata kusimama. Lilikuwa ni tukio la ajabu kweli kweli, maana haikuwahi kabisa kutokea hata siku moja dereva kulala sambamba na msaidizi wake, mpaka leo abiria wote wanapitwa na usingizi. Sasa treni ilikuwa imeshafika kwenye kituo cha Itigi na watu siku hiyo sasa walikuwa wanaonekana watu wengi wakiwa wamekaa tu na ndoo zao za maembe, na ile eneo bwana linasifika sana kwa maembe. Unaweza kukuta unauziwa maembe yamejaa kwenye ndoo ya lita 10 kwa shilingi 500 tu. Unashangaa au? Sasa wao miti wanacheza nayo kila siku na wanapaki wapeleka kabisa. Kwa nini asiangue na aje ajipatie hata hiyo shilingi 500? Nyie huko na Dar es Salaam wenu ndio mnabaki kushangaa tu, lakini sisi huko kwetu Itigi ni kawaida kabisa. Na unaweza kukuta kwamba mtu anageuza embe ukawa mpira kutwa na upiga piga tu. Sasa wewe na horo wako wa Dar es Salaam ukija huko chunga sana, usije kuharisha ukapatia watu shida kwenye treni bure kama alivyowapa shida watu bwana Mabruk. Hapo stesheni sasa kila mtu alikuwa anaisikia treni ilivyokuwa inavuma ikiwa bado iko mbali. Sasa ilikuwa ni kusikilizia tu na kutaka kujua leo inakuwaje, kwa staili hiyo inakuwaje. Leo naona kama dereva kaamua kuichochea kweli kweli. So nasikia inavyounguruma huko mbali huko. Alisikika mzee mmoja akiwa anazungumza vile na wazee wenzake ambao walikuwa wamekaa kwenye baraza wa nyumba ile pia. Leo si amechelewa sana, nasikia walipata tatizo njiani.
Kwa labda pengine atakuwa anafidia muda wake aliopoteza huko alikopata matatizo. Hata kama jamani sio kwa mwendo kama huu ambao wanakuja nao. Unaona kama ni kawaida kweli hiyo? Ngoja tuione itakavyokuwa inasimama hapa station. Na leo kuna abiria wengi kweli kweli hapa wanaotaka kwenda Tabora. Si hizi harusi zao za msimu ndio zinaofanya wakusanyike kwenda huko. Jamani, alisikika mzee mmoja akiwa anashangaa kweli kweli mara baada ya kuiona ile treni ikija kwa kasi usawa pale stesheni. Wazee wote walisimama na kisha kuishangaa jinsi treni hivyo ilivyokuwa inapepea. Hao ni wazee tu huko stesheni walikokuwa wamekaa kwenye watu wengi. Iliwabidi sasa wasoge pembeni, maana ilikuwa sio kawaida kabisa treni kupita katika eneo hilo kwa mwendo kama ule. Ilikuwa ni kama utani vile. Treni ilipita kwa kasi ya ajabu kwelikweli na kuacha vumbi tu nyuma. Lilikuwa linawasamahi wale watu waliokuwa pale wote. Jamani, mbona sasa ni kama maajabu haya? Alisikika mama moja akiwa anazungumza vile na huku alikuwa anaishangaa ile treni ilivyokuwa inazidi kuisha zake maporini huko. Kwa hivyo sasa na sisi itakuwaje ama kuna nyingine inakuja kwa ajili yetu? Mwanadada mmoja aliuliza vile na huku alikuwa naye pia anaishangaa treni ile. Treni ndio ile ile. Sasa sijajua kama dereva amechanganyikiwa ama amejisahau ama namna gani. Anajisahau vipi sasa na wakati wanajua kabisa utaratibu uko vipi? Labda itarudi, ngoja tuone. Wakati wanazungumza hayo yote huko treni nako ilikuwa nasikika ikizidi kuyoyoma kukata misitu kuelekea mkoani Tabora. Hiyo iliwafanya watu wote pale wabaki wakiwa na shangaa tu na kutoamini kile ambacho walikuwa nakiona. Ama kweli ukiyastaajabu ya Musa wote wana ya Firauni. Sasa haya ndio ya Firauni yenyewe haya. Jamaa mwingine alidakia vile. Walibaki kuzungumza tu na kutumbua macho, lakini kama ni treni ndio hiyo sasa ilikuwa imeshapita na lolote la kufanya hawakuwa nalo kabisa. Sasa mara baada ya dakika kadhaa sasa kupita bila kuona dalili ya kurudi kwa treni, ndipo jamaa sasa waliokuwepo pale station walipoanza kuamini kwamba ndio ilikuwa imepita hivyo na haiwezi kurudi tena. Kila mmoja alikuwa anatoka kando kando ya reli na kwenda mbali na reli, na kuna wale ambao walikuwa wanasogea relini ili kusudi kuchungulia kuhakikisha kama ni kweli treni ilikuwa imepita hivi hivi ama zilikuwa ni kama ndoto. Hivi ni kwamba naota ama ndio kweli kabisa niko macho? Alisikika kijana mmoja akiwa anazungumza vile na ukweli kwa amebeba ndoo yake iliyokuwa na maembe. Ndoo imeenda hivyo dogo, labda leo itakuwa ilejaa sana pengine. Alisikika mzee mmoja akiwa anazungumza na ukweli kwa anavuka reli kwa kuikokota baisikeli yake na kwenda upande wa pili. Yaani kama ndio hivyo basi ilikuwaje wakakatisha tiketi na wakati wanajua kabisa kwamba treni itakuwa imejaa? Kadada kamoja kembamba kamwili kama Bwana Amani Kigoye kalisikika hivyo kakiwa kanauliza, na huko kiunoni mwake kalikuwa kamefunga kibwebwe hivi. Yaani hapo bora mkaanza kucheza ngoma zenu tu hapo hapo mambo yaishe basi. Huyo mzee alizungumza vile kwa kuwa sanifu na huko alikuwa na ndani ya baisikeli yake na kisha kuondoka zake. Haka mwenzangu, mimi siwezi kukubali hata kidogo, lazima kieleweke tu. Yule dada alizungumza vile na huko alikuwa anawafuata wenzake ambao hawa walikuwa wamesimama kikundi na huko alikuwa amevaa sare zao tayari kwa ajili ya kwenda kwenye harusi, na treni yenyewe waliokuwa wanaitegemea ndio hiyo ilikuwa imeshapita nduki kweli kweli. Tukirudi sasa huko kwenye treni bwana, unaambiwa kwamba ndio kwanza ilishika kasi, na huko ndani kila mtu sasa alikuwa ameshakata tamaa kabisa ya kupona na kufika salama safari yao huko ambako alikuwa anaelekea. Kila mtu sasa akawa yeye na Mungu wake, yeye na roho yake tu, na hakuna hata mmoja aliyekuwa anataka kumsemesha mwenzake, maana alikuwa anaona kama atamchelewesha tu kuzungumza na Mungu wake. Waliacha mbali sana Itigi na walikuwa wanazidi kuvipita vituo vingi vya njiani, na walikuwa wanazidi kuwashangaza watu kwa ile hali, na sasa walikuwa wanaelekea kuingia Tabora. Ndipo sasa dereva alipoanza kupata fahamu taratibu. Cha ajabu ni kwamba alianza kuamka alikuwa ni mzee Kondo, na alipozinduka alikuta treni ilikuwa inachochea mwendo kweli kweli na kujikuta alikuwa anachanganyikiwa. Alitazama kila kona na kisha kuwakuta madereva watu wawili walikuwa wamelala kabisa hawajitambui. Ilibidi sasa mzee huyu aanze kuamsha, maana aliona kwa mbali kama station ya Tabora ilikuwa inanukia. Ilikuwa sio kazi ndogo, kwa sababu walikuwa wamelala usingizi mzito kweli kweli. Utasema kwamba walikuwa wamepulizwa madawa ya kulevya ili kusudi walale. Vipi, kuna kitu gani? Aliuliza vile dereva, na huku alikuwa anakurupuka kutokea usingizini. Hatari kwa mbele yetu dereva, mzee Kondo alizungumza vile, na huku alikuwa ameyatoa macho yake akiwa anatazama mbele tu. Oh Mungu wangu, alizungumza vile dereva, na huku alikuwa anaanza sasa kuhangaika na mitambo aweze kupunguza mwendo, huku dereva akiwa anahangaika ili kusudi aweze kupunguza mwendo.
Huko nako mzee Kondo alikuwa anaendelea tu kuamsha watu wengine kusudi waamke. Jamani, kama utani hivi. Jamani, yani kama utani hivi tumeshafika Tabora. Alisikika Mama J akiwa anazungumza na huko alikuwa anatazama nje. Muda ule sasa na kagiza kalikuwa kanaonekana na kufanya hata mataa yaonekane ya mji wa Tabora. Kila mtu sasa alikuwa ametulia tu, hakutaka hata kumuunga mkono Mama J, maana walikuwa wanahisi kwamba hapo Tabora ndipo anapokwenda kufia kabisa. Walikuwa na waza hivyo kwa sababu station ya Tabora ndio ilikuwa ni kama njia panda, na huwa ina treni nyingi sana ambazo hizi zinasimama hapo kwa ajili ya kubadilishana mabehewa ili kusudi ziweze kwenda maeneo mengine. Sasa kama treni yao itaendelea na mwendo kama ule mkali, walikuwa na wasiwasi kabisa kwamba itaenda kugongana na treni nyingine na kisha kusababisha ajali kubwa na maafa pia. Wakiwa wanaendelea tu na hamaki, mara wakaanza kuona treni ilikuwa inapunguza mwendo na kila mtu sasa alikuwa anatulia na alikuwa na hema kwa hamaki, maana walikuwa wajui kabisa hatima yao itakuwa ni nini. Mwisho wa siku sasa treni ilifanikiwa kupunguza mwendo kabisa, lakini walikuwa wameshafika mlangoni kabisa na station, na kila mtu huko kwenye station alikuwa anashangaa kuona leo dereva alikuwa amekuja na staili mpya kabisa ya uendeshaji. Sasa ikaanza kuingia kwa mwendo wa taratibu, na huko kila abiria alikuwa anatazama nje kwa jinsi vumbi lilivyokuwa linawafuata nyuma kama kuwapongeza kwa mwendo mkali ambao walikuwa wamekuja nao. Kwa mwendo waliokuwa wameutumia, ilikuwa sio ajabu kabisa kufika Tabora kwenye muda ule, maana ulikuwa ni mwendo wa basi kabisa, na kama wangekuwa wametumia mwendo wa kawaida waliozoeleka kila siku, basi wangefika Tabora usiku sana majira saa 7 hivi. Lakini hapa wenyewe walikuwa wameingia saa 2 kamili za jioni na kila mtu alikuwa hoi kweli kweli. Baada ya treni kusimama sasa, kwanza dereva watu wawili walishuka na walikuwa na hema na kuitazama ile treni, kwa sababu hawakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimewakuta na kusababisha walale kwenye usingizi mzito kama ule. Anza kuikagua treni katika upande huu hapa, na mimi naenda upande ule pale, maana naona kabisa kuna mchezo wa kushirikina hapa unaendelea. Alisikika dereva akiwa anamwamrisha msaidizi wake. Sawa chief, alizungumza pale msaidizi, na huku alikuwa anagawana. Wakati wao wanaendelea tu kuikagua ile treni, huko nako baadhi ya abiria walikuwa wanashuka kwenye treni na mizigo yao. Wengine walikuwa ndio wameshafika na wengine walikuwa wanaahirisha safari. Walikuwa wanadai kwamba wanaenda kupanda mabasi tu kusudi waende wanakoenda na sio tena treni. Sasa ilikuwa ni kelele pale stesheni. Wanaotaka kuahirisha safari walikuwa wanadai pesa zao zilizobaki zirudishwe, na wale ambao walikuwa wamefika walikuwa wanalalamika kwamba ule mwendo waliokuwa wamefika nao haukuwa ni mwendo wa kawaida kabisa. Ile vurumai sasa likafanya askari wa kutuliza ghasia waingilia kati na kuja kutuliza ile vurugu, maana ilikuwa ni hatari tupu pale station Tabora. Na huku akiwa anaendelea tu kusuluhisha ile bala, huko na mzee Faki alikuwa anashuka kwenda kumtafuta mbaya wake Dogo Kado, ambaye huyo alikuwa ameshuka Dodoma na mpaka sasa hivi tunavyozungumza atakuwa anaelekea kufika nyumbani kwao kabisa. Mzee Faki aliendelea tu kumsaka kila kona na kila behewa na kwenda kutega kwenye geti kula kutokea, lakini wapi hakufanikiwa kabisa kuona mtu. Wakati akiwa amesimama kichovu na huku watu wengi walioshuka kwenye treni wakiwa wameshaondoka, ndipo sasa simu yake mkononi ilipoanza kuita. Alipoitazama aligundua kwamba alikuwa ni Afande Marwa. Ehe, niambie afande, uko wapi mzee wangu? Niko Tabora hapa. Vipi, na umeshampata huyo dogo? Bado sijampata ise. Lakini mbona inasemekana huyo dogo alipofika Dodoma alishuka na kwenda kupanda basi, na hivi tunavyozungumza atakuwa ameshafika nyumbani kwao tayari. Pumbavu, alizungumza pale mzee Faki, na kisha alikata simu na kuyatoa macho yake pima akiwa anatazama ile treni. Da, utajiri wangu ndio basi tena jamani. Yule dogo amebeba begi langu lenye kila kitu jamani. Utajiri wangu wenyewe wa uganga jamani. Nimeumbuka mimi hapa mjini. Da, Kodo wewe umeniweza mimi. Sasa bora hata ningekuwa na kujua kwenu, sipajui kabisa hata kwenu. Naomba hata unirudishie hilo begi langu we mtoto jamani. Alikuwa anaonekana mzee Faki akiwa analia na alikuwa anakaa chini pale stesheni, maana alikuwa anaona kabisa kwamba anakwenda kufirisika kwa sababu utajiri wake ambao alikuwa nao bwana huyu ulikuwa na utajiri wa kiganga tu. Mambo yalikuwa ni ya hadharani kabisa, na ndio maana kumbe huyo mzee alikuwa anamhitaji kwa udi na uvumba huyu kijana, na atakuwa tayari kulipia pesa nyingi kusudi ampate tu. Na kumbe bwana, mjini hapa kuna watu wana utajiri wenye siri kubwa kweli kweli, na usiwaone watu wanaendesha magari na kutolingia, na kumbe wana mambo yao ya siri na huwezi kuyajua mpaka yawakute kama yalivyomkuta mzee Faki.
Alikuwa anajikuta akiwa anapayuka ovyo pale station mwenyewe. Treni ndio hiyo sasa alikuwa anaondoka. Kodo alikuwa amemkosa. Pesa alikuwa amepoteza nyingi tu na hajui kabisa utajiri wake utakuwaje. Hii ndio treni ya Kigoma bwana. Kama hutaki kuamini basi tuendelee kuwa pamoja tujue kitakachojiri huko mbele ni kitu gani. Tukirudi sasa kule kwenye behewa la majini ambako alikuwa amesimama Bundala akiwa anasubiria kina Musa wagonge kusudi afungue mlango. Ile breki ya ghafla ambayo ilikuwa imefungwa wakati wanaingia station ya Tabora ilimfanya Bwana Bundala astuke na kubaki akiwa anautazama tu ule mlango kwa umakini kweli kweli. Hivyo wanafanya kitu gani sasa muda wote huko ndani hawa? Bundala alibaki tu akiwa anajiuliza maswali. Wakati akiwa anajiuliza, mara akasikia mlango alikuwa anagongwa kama ambavyo alikuwa amemwelekeza Musa. Ndipo sasa Bundala alipotega sikio kwa makini na kusikia tena mlango alikuwa anagongwa. Haraka sana alifungua mlango na ile tu anafungua, mara akaonekana Musa akiwa anaanguka chini na huku alikuwa yuko hoi na majeraha kibao katika mwili wake. Fungua mlango, Musa alizungumza vile na huku alikuwa na hema na silaha yake ilikuwa imeanguka pembeni yake tu. Lakini bado mwenzako mbona hajatoka? Nimesema kwamba funga huu mlango. Safari hii Musa alizungumza vile kwa sauti ya juu mpaka Bundala akaogopa na kwenda kufunga. Mara baada ya kufunga mlango sasa alimchukua Musa na kuanza kumkokota kwenda naye ndani kwenye ile behewa la wafungwa. Wakati anaingia naye kwenye ile behewa sasa, kwanza kila mmoja alishtuka na kusimama kwa mshangao na alikuwa anauliza kulikoni, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta Musa huyu? Imekuwaje tena? Alisikika mwanajeshi mmoja akiwa anamuuliza Bundala. Mimi hata sielewi kabisa. Huelewi nini wakati wewe ndio walikuwa nao? Aliuliza vile na alikuwa anamkunja Bwana Bundala. Hey guys, listen to me. Musa aliingilia kati ule mjadala. Kapteni, vipi? Alisikika Ima akiwa anaita na huku alikuwa anakuja kumtazama Musa. Mimi niko vizuri tu guys. Naomba mnielewe kitu kimoja tu. Yule mzee akija hapa naomba asijue hiki kitu ambacho kimetokea. Dani yuko wapi? Ima aliuliza vile. Dani amepotelea kwenye lebewa. Musa alizungumza vile na huku alikuwa anaonyesha kidole chake kwenye hilo behewa. Nini? Ima pamoja na baadhi ya wale wanajeshi wengine waliuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Naomba nisaidieni kwenda zahanati jamani, alisikika Musa akiwa anazungumza na huku alikuwa anasimama. Tumeshafika tayari Tabora, ni kwa nini tusikupeleke hospitali ya karibu? Hapana, naomba mnipeleke kwenye zahanati ya humo humo. Nahitaji kulimaliza hili swala mimi mwenyewe. Musa alizungumza pale na huku alikuwa ananyanyuka na kisha kuanza kutembea kwenda mlangoni. Ima, Bundala pamoja na Frenki walimnyanyua Musa na kisha kutoka na nje kwa upande wa pili, lakini huku upande mwingine alionekana mzee Kanda akiwa anaingia na huku alikuwa anavuta kiko yake kama kawaida. Kama kawaida mzee alianza kuwachagua wafungwa wengine, na safari hii alichaguliwa Odo, John pamoja na wengine watatu na kisha akawataka wamfuate. Sasa hapo akina Hussein wakabaki walikuwa wanamtazama tu huyo mzee kwa hasira. Ilikuwa ni mara baada ya kumchagua mtu wao ambaye huyu alikuwa ni Odo. Huyu mzee ana wazimu nini huyu? Hussein aliuliza vile. We, kaa chini. Alisikika mwanajeshi mmoja akiwa anamtaka Hussein akae chini. Taratibu sasa Hussein aliamua kukaa chini na huku alikuwa anamtazama tu mzee Kanda ambaye huyu alikuwa anaongozana na akina Odo kwenda kwenye hili behewa la pili. Alipofika kule sasa aliwakuta wanajeshi wengine wawili ambao hawa walikuwa wamekaa tu badala ya Ima pamoja na Frank. Fungueni, mzee Kanda alimwamrisha vile. Wale wanajeshi walifungua mlango na mzee Kanda aliwatanguliza wale wafungwa kama kawaida, walikuwa ni watano, na kisha naye alifuata kwa nyuma. Walipoingia ndani wote mlango ulifungwa na wale wanajeshi walibaki tu wakiwa wanatazamana, maana hawakuwa wanajua kabisa kinachoendelea mara baada ya mzee Kanda kuingia na wale waliofungwa mle ndani kitakuwa ni kitu gani. Muda ulikatikana, ilikuwa sio kawaida yake kabisa mzee Kanda kutumia muda mrefu kama huwa anapoingia na wale wafungwa. Leo ilikuwa ni ajabu kabisa kuona alikuwa amechukua muda mrefu bila kutoka nje. Wale wanajeshi waliokuwa wamesimama pale mlangoni walibaki tu wakiwa wanashangaa na kutazamana, lakini walishindwa kabisa kufunga mlango, maana walikuwa wameshaona kilichomkuta kapteni wao mara baada ya kuingia mle ndani. Tumeshafika Tabora mdogo wangu. Tabora? Mbona sasa mimi niliwaambia kwamba mkifika Manyoni ndio mnitafute? Tulifanya hivyo mdogo wangu Dula, lakini haukupatikana kwenye simu. Muda wote tulikuwa pale, tulikutafuta sana, lakini haukuwa unapatikana. Sawa, lakini hapo mnatakiwa mshuke kwenye treni na mkapande basi, maana sio salama tena kwenu. Alisikika vile Dula akiwa anamueleza vile kaka yake. Kwa nini sasa tushuke mdogo wangu?
Joda akauliza vile. Kaka, naomba nisikilize mimi kila ambacho nakwambia. Nimesema kwamba hiyo treni imebeba viumbe wa ajabu, na hivyo viumbe havipatani kabisa na kuchanganywa na binadamu. Kwa hivyo vitawaangamiza wote, hakuna hata mmoja ambaye atapona. Lakini kaka, fanya nilivyokuambia basi, alizungumza vile Dula, na kisha simu ilionekana kukatika na kufanya Joda baki akiwa na shangaa tu. Amesemaje? Diana akamuuliza vile mumewe Joda. Eti anasema kwamba tushuke kwenye treni na tukapande basi, maana hii treni sio salama kabisa. Kuna viumbe vya ajabu vimebebwa humo na havifai kabisa kuchanganyikana na binadamu. Lakini kama Diana akajikuta akiwa anawaza kitu. Nini tena? Inawezekana kabisa ile bewa la mwisho lililokuwa tofauti na haya mengine. Kwa nini umelihisi hilo bewa? Kwa sababu hata Doto alipoliona ile bewa pale station ya Dar es Salaam alibadilika ghafla na kuanza kulia. Na huko alikuwa anakataa kabisa kupanda treni, si unakumbuka? Lakini mume wangu, sasa nimeshaanza kupata kitu. Joda alizungumza vile na huko alikuwa anasimama na kisha kuanza kushusha mabegi yake kwenye kelia, na huku mke wake alikuwa anafunga funga nguo zake na kuziweka kwenye mabegi. Mama, Farhadi aliita vile, wavalishe wadogo zako viatu haraka, tunashuka hapa. Kwani tumeshafika tayari kwa bibi mama? Bado tunaenda kupanda basi, alizungumza vile Diana, na huku alikuwa anamalizia kufunga zipu ya begi. Joda alichukua begi moja kubwa na kisha kutangulia nalo nje, na huku alikuwa anamtaka mke wake ampatie watoto dirishani, maana watu wengi walikuwa wanashuka na wengine kupanda mara baada ya kutangaziwa kwamba muda wowote treni itakuwa inaondoka. Utanipatia watoto pamoja na hayo mabegi yaliyosalia hapa mlangoni, eh? Sawa, fanya haraka basi, Diana alizungumza pale, na huku alikuwa anamalizia kuandaa mabegi yao. Tayari umeshawavalisha? Diana akamuuliza vile Farhadi. Ndio mama, tayari nimeshawavalisha viatu, alijibu vile Farhadi, na huku alikuwa anavaa viatu vyake na yeye pia. Huko mlangoni Joda alikuwa anashindana na watu ambao hawa walikuwa wanapanda kwenye treni, yeye akiwa anataka kushuka. Lakini kwa bahati nzuri sasa akawa amekutana na Bundala ambaye huyo alikuwa anatoka kwenye zahanati ndogo ya mle mle kwenye treni. Vipi kaka, mbona una mabegi na wakati treni inataka kuondoka? Bundala akamuuliza vile Joda. Nashuka hapa kaka. Sasa mbona umechelewa hivyo? Ulikuwa wapi muda wote kushuka? Hata sijui kabisa kitu gani ambacho kimenikuta ise. Lakini si uliniambia kwamba nakwenda Kigoma, mbona sasa unashuka hapa Tabora? Nisikilize ndugu yangu, hii treni na viumbe vya ajabu kweli kweli, kwa hivyo huko inakuelekea kuna hatari ya watu wote kufa, alizungumza vile Joda, na huko alikuwa anasukumana na watu mpaka wakajikuta wakiwa wanashuka wote chini. Hilo sikupingi kabisa kaka, na ndio maana tunajaribu kuhangaika kusudi tukulitatua hili tatizo. Mtalitatuaje sasa wakati mambo yote yanazidi kuwa mabaya? Joda alizungumza vile, na huku alikuwa anakwenda kusimama usawa wa dirisha ya chumba chao na kumkuta mke wake akiwa tayari amemshika mtoto. Maya, mlete sasa, Joda alizungumza vile, na huku alikuwa anatega mikono yake kumchukua mtoto wake. Acha nikusaidia kaka, wewe una mzigo mkubwa unajua eh? Bundala alizungumza vile, na huku alikuwa anaenda kumpokea Doto. Alifanikiwa kumpokea na ile Diana na mchukua Kulwa ili kusudi naye pia mtoe. Ndipo sasa ikasikika treni ilikuwa inapiga honi kuashiria kwamba sasa safari ilikuwa imeiva. Ilimbidi sasa Joda amwahi Kulwa, huko treni ilikuwa ndio inaanza kutembea taratibu. Joda alifanikiwa kumdaka Kulwa, na wakati ule sasa alikuwa amemwacha Bundala na Doto mbali kidogo, kwa maana kwamba alikuwa anataka kumchukua Kulwa, na huko treni ilikuwa bado inaendelea kutembea. Sasa Joda alibaki akiwa anaitazama treni kwa jinsi ambavyo ilikuwa inachanganya mwendo. Ilikuwa inataka kuondoka pale station ya Tabora kuja kwa Maki, anakutana na behewa D hili hapa, na huko alikuwa anajaribu kumtafuta Bundala ambaye alikuwa amebaki na Doto bila mafanikio ya kumuona. Akawa sasa hana uhakika ya kwamba Bundala alikuwa amepanda kwenye treni ama alikuwa amebaki pale pale station, lakini mwisho wa siku alijitahidi kudandia treni na huko alikuwa na mwanae vile vile. Walifanikiwa kuingia behewa D ambalo ndilo lile behewa ambalo walikuwa mwake na Kalomo, na ndilo behewa ambalo lilikuwa na vituko kila kukicha. Joda alibaki akiwa na shangaa tu, na mgongoni mwake alikuwa na begi lake, na kifuani alikuwa amembeba binti yake Doto, na kichwani alikuwa na mawazo ya vipi kuhusu mke wake na kuhusu Kulwa pia. Kaka vipi? Alisikika Yusufu akiwa anamuita vile Joda. Da, ni kama bahati vile ndugu zangu kuwaona tena, Joda alizungumza vile, na huku alikuwa anamtoa mtoto wake mkononi mwa Mua. Kaka, kakoba mdogo mara moja eh? Joda alikuwa anamueleza vile mwanae. Vipi, kulikoni tena? Hali imeshakuwa mbaya kabisa ndugu zangu. Hatukuelewi kaka, unamaanisha kitu gani?
Kalume alidakia vile. Kuna hatari wanasema iko mbele yetu huko. He. Mimi siliwaambia lakini. Kalume alizungumza vile na huku alikuwa na hamaki na muda ule sasa hata pombe hakuwa nazo kichwani. Alikuwa ni mtu safi kabisa. Unafanya mchezo kwa ule mwendo aliotembea nao kutoka Manyoni mpaka hapa Tabora wewe. Yaani lazima pombe ikate kabisa, na kama una usingizi lazima utaisha tu na kuwa mtu kamili. Sasa hapa bwana Kalume alikuwa mzima kabisa, hana hata chembe ya pombe. Yaani ubongo wake ulikuwa ni msafi kabisa, hakuna hata tone moja la pombe. Hapa ndipo sasa utaanza kuiamini yale maneno ya mzee Kanda kwamba alimwambia Kalume atamfanya aache pombe maisha yake yote. Na dalili zilikuwa zimeshaanza kuonekana mapema tu ya kwamba Kalume alikuwa ameshindwa hata kukumbuka kunywa wakati ndio kawaida yake. Yaani anaamka asubuhi amelewa. Na hapa nakwambia kwamba hajanwa bado, akinywa itakuwaje sasa? Shida itakuwa ni yule mzee tu yule. Maburuku alidakia vile. Na hicho ndio kiini cha tatizo yani. Mzee gani? Joda kauliza vile. Si yule mzee mwenye mikiko muda wote anavuta tumbaku tu mdomoni yule? Hata mimi na mashaka na yule mzee kabisa. Joda alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama tu Kalume usoni. Jamani, mbona kama tunatishana sasa? Mama Mwijaku alidakia vile. Habari ndio hiyo dada. Kalume alizungumza vile na huku alikuwa anataka kunyanyuka na sasa alikuwa hana pombe kabisa kichwani. Sasa naomba mmoja nisaidie twende Bewa Hechi nikamtazame mke wangu na mtoto wangu. Nimewaacha kule. Joda alizungumza vile na huku alikuwa anavaa lile begi lake mgongoni na kisha kuliweka chini kwenye kiti ambacho hiki walikuwa wamekalia kina Dula Muha. Usijali, tunaweza tukaenda wote tu. Yusuf alizungumza vile na huku alikuwa ananyanyuka na huku alikuwa anamchukua mtoto ili kusudi waongozane na Joda. Treni ilikuwa inaendelea tu na safari na huko ndani kuna watu tayari walikuwa wameshapata habari ya kwamba kinaelekea kunuka huko mbele ya safari. Na wengine nao pia walikuwa wanafurahia kupata usafiri bila kujua wamepata usafiri wa kwenda kuwaua. Sasa ilikuwa ni mwendo wa kupishana pishana tu ndani ya treni. Huyu anakwenda kule, yule anakwenda huku, ili mradi tu iwe mpishano tu. Huko nako alionekana Bundala akiwa na Doto kwenye ile behewa la wafungwa na kujikuta watu wote walikuwa wameshachafukwa na roho. Ilikuwa ni mara baada ya kujua kwamba sasa kinataka kunuka kwenye treni. Jamani, yule mzee tangu ameingia hajatoka mpaka sasa hivi. Alisikika mwanajeshi mmoja kati ya wale waliokuwa wamesimama mlangoni akiwapatia taarifa wenzake. Watu wote walishtuka na kubaki wamehamaki tu bila kuchelewa. Sasa Hussein akalianzisha kwa kumdaka mwanajeshi mmoja ambaye huyu alikuwa amezubaa tu na kumtazama mwenzake ambaye alikuwa ameleta taarifa. Akampola ile bunduki na kisha kumweka chini ya ulinzi. Kila mmoja wenu ashushe silaha yake chini sasa hivi. Hussein alizungumza pale na huku alikuwa anawatazama wale wanajeshi ambao hawa walikuwa wamesimama tu muda wote walikuwa wanamtazama. Sasa hiki kilikuwa ni kitimtimu sasa kipya kabisa. Kilikuwa kinataka kuzuka, maana kile chakula kwenye ile bewa la majini bado hakijafumuka, na huko nako Hussein anataka kuliamsha la kwake pia. Iliwabidi sasa wanajeshi watulie, na huku bado walikuwa wameshikilia silaha zao. Walikuwa wanamtazama Hussein kwa umakini na kuonekana kama walikuwa wanamsoma usoni hivyo kwa kile ambacho walikuwa nakisema. Nimesema kwamba wekeni silaha zenu chini, la sivyo mtasababisha maafa makubwa sana humu ndani. Hussein alizidi kusisitiza tu na huku alikuwa amemng'ang'ania huyo mwanajeshi shingoni na silaha ilikuwa kichwani mwake tu muda wote. Okay, sawa, lakini naomba tusikilizane, alizungumza pale yule mwanajeshi ambaye alikuwa ameachiwa usimamizi. Kila mtu sasa alikuwa anamsikiliza yeye tu na sio wale wanajeshi wenzake wala wale wafungwa. Wote macho yalikuwa kwake tu. Na wakati ule sasa Bundala alikuwa amesimama tu na mtoto kifuani na kwa alikuwa amening'iniza ile bunduki yake begani. Hapa hakuna haja tena ya kuendelea kuwa maadui kati yetu sisi pamoja na nyie. Wote tuko kwenye matatizo, tena mbaya zaidi sisi ndio tuko karibu na tatizo zaidi ya nyie. Sasa basi kinachotakiwa kufanyika hapa kwa sasa sote ni kwa kitu kimoja ili tuweze kuwaokoa watu waliokuwa kwenye hii treni na sio vinginevyo. Jamaa alizungumza pale na ukweli alikuwa anachukua simu yake ambayo hii ilikuwa inaita. Aliitazama na kisha kugundua kwamba aliyekuwa anampigia alikuwa ni Musa. Ilibidi sasa apokee haraka na ukweli alikuwa anawapatia wenzake wasishushe silaha zile chini, maana alikuwa hamuamini hata kidogo Bwana Hussein. Yes kapteni. Hakikisha hakuna mfungwa hata mmoja anayechukuliwa na huyo mzee kuanzia sasa hivi. Mimi niko njiani nakuja. Kuna mambo ya ajabu sana nimeyakuta kwenye lebe lake. Alisikika Musa akiwa anazungumza vile na ukweli kwa kama na hema kwa hasira kweli kweli. Wakati ule treni ilikuwa imekamata reli na kuanza kutafuta vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana kwenye mkoa wa Tabora. Hapa watu walikuwa wanaitafuta Urambo, Usevya, Kaliua na vitu vingine.
Na huku watu walikuwa wako moto kweli kweli wakihitaji kujua hatima ya usafiri huu itakuwaje, na huku na kwa wale wanajeshi pamoja na wafungwa nao pia walikuwa wanahitaji kuokoa uhai wa watu waliokuwemo kwenye treni. Sawa mkuu, lakini tayari alishawachukua wafungwa wengine na ameingia nao kwenye ile bewa, na mpaka sasa hivi bado hawajatoka. Sawa, nakuja sasa hivi, na hata akigonga mlango asifunguliwe mpaka nije mwenyewe. Musa alisikika akiwa anazungumza vile kwa msisitizo na kisha alikata simu ile. Jamani, tuko kwenye hali mbaya sana. Wote naomba tuungane, na kuanzia sasa hivi humu hakuna mfungwa. Wote ni wanajeshi na pia hakuna mwanajeshi humu, wote ni wafungwa. Nadhani nikisema hivyo mtakuwa mmenielewa vizuri. Jamaa alizungumza vile na huku alikuwa anachomwa bastola yake ndogo na kisha kumkabidhi Hasani ambaye huyu alikuwa amekaa karibu yake na huku alikuwa anasoma kitabu chake. Hizi zitamsaidia kila mmoja wetu wakati huu tunamsubiria kapteni aje. Alichomoa silaha nyingine na kisha kumkabidhi Clement. Mara baada ya kuona vile sasa Hussein alimwacha yule mwanajeshi na kumpatia silaha yake, na alipewa bastora ndogo kwa ajili ya ulinzi wake ye mwenyewe. Basi hawakuwa na jinsi tena, iliwabidi wanajeshi wote wawapatie wale wafungwa silaha na kutulia wakiwa wanasubiria sasa Kapteni Musa aje ili waone wanatakiwa kufanya kitu gani, maana sasa hali ilikuwa imeshakuwa mbaya kweli kweli. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ya 12 ndiyo itakuwa na majibu ya kitu ambacho kitaendelea. Musa akija atakuwa na maamuzi gani? Kumbuka kwamba sasa wanajeshi wote pamoja na wafungwa wamekuwa kitu kimoja, na mzee Kanda aliingia na wafungwa watano kule kwenye bewa la majini, hadi sasa hajaonyesha kutoka na sio kawaida. Na Musa ameshasema kwamba mzee Kanda hata kigonga mlango afunguliwe, hakuna kufunguliwa. Ngoma imeshakuwa nzito. Tukutane katika sehemu ya 12, na mimi naitwa Felix